Kuza jina lako Bwana, ninakuabudu mara na mara. Kadiri unavyotuona tumeshuka mbele zako, kadiri unavyotazama kila roho mbele zako tayari kukusikiliza. Hatuko hapa sababu ya mwingine, ni wewe mwenyewe. Tumekusifu, tumekutapa, tumekuinua, hata hatuwezi maliza sifa zako, maana zinajaa dunia, mbinguni zinajaa, kila kiumbe kinakuabudu, na sisi tumekuachia nafasi ili utawale mioyo yetu, ili utawale nafasi hii, ili utawale kila jambo. Tuko tayari unene nasi. Nimesimama hapa kama chombo tu. E Bwana wa neema, neno lako lijaze kinywani mwangu, ili niwe kinywa chako. Mimi nisionekane kwa chochote, lakini wewe uonekane, maana wewe ni Bwana wa kazi, na hawa wote ni wewe wanatafuta, wakusikie na wakuguse na wafanikishwe nawe, kwa jina la Yesu, amen. Chapia Bwana makofi ya furaha. Na unaweza angalia mwenzako, mchekee, msalimie ukicheka. Wakati umesifu hivi hauwezi kosa macheko. Seke sifa yako iko na kasoro. Haleluya. Amen. Amen. Muda wote tuko hapa tumeongea juu ya imani. Tumeongea juu ya imani. Na ninajua mwalimu anayefunza asubuhi anaweza kutosha makale yenye na acha imani haiwezi tenda kama inavyofaa. Haleluya. Sababu kama nilikuongelesha juu ya vizuizi vyenye vinaweza acha macho haitende vizuri, mojawapo tulisema ni nini? Dhambi. Ingine tukasema orgei. Haleluya. Ni vitu vya mingi vyenye vinaweza acha macho yako hayone sawa na imani haifunctione vizuri. Lakini najua sasa mimi nina neno leo linasema kiwango cha imani, la mesure de la foi, kipimo cha imani. Unajua ya kwamba imani ina viwango, imani ina vipimo, na haiombe tubakie kiwango kimoja ama kipimo kimoja cha imani. Lazima tupande katika dimension za imani. Na kupanda katika dimension za imani ni kupanda katika kumjua sana yeye tuliyemwamini. Haleluya. Kwa sababu tumeamini mtu na tumeamini neno lake. Alafu wakati tunazidi kumjua katika nguvu anazo, katika hekima nayo, katika utakatifu anao, katika uaminifu anao. Haleluya. Hapo tunapanda viwango vya nini? Vya imani. Na viwango vya imani vinageuka viwango vya confiance. Haleluya. Kwa sababu imani ni confiance. Mtu mwenye imani ni mtu mwenye iko na confiance kwa Mungu. Kama vile mama amesema hapa, wakati watu wameacha kuwa na confiance kwa Mungu, ni kwamba kuna dimension wasiomjua amo. Wameacha kujua ya kwamba Mungu kumbe naye ni hiki, kumbe naye ni hiki. Lakini inabidi tutapanda sasa viwango vya imani. Ambia mwingine ni muda wa kupanda kiwango. Ni muda wa kupanda kiwango. Unajua wakati niko hapa, nikianza hapa chini, kuna vinye siwezi ona. Nikitaka nione fasi inabidi nipandie hapa. Hapa nitaona vinye sikuona na niko hapa. Na nikitoka hapa nikipanda hapa, nitaona vinye sikuona hapa. Alafu nikifika huku nitaona. Sasa mwenyiko pale nikamwongolesha kuvinye mimi naona hapa hata niamini. Kwa sababu haiko mkiwango kile. Haleluya. Na ndiyo maana inabidi tupande viwango. Tuko katika kitabu cha Marko, cha Mathayo sura 8 shairi lake la kwanza mpaka shairi lake la 10. Na tutasoma vile verset 13. Lakini msomaji unaweza kutuanzia verset 5. Mathayo sura 8 1 hadi 10, lakini tutaanza 5 kwa kusoma.
Tunasoma kitabu cha Mathayo
sura 8 shairi la 5.
Basi imesomeka hivi.
Amen.
Yesu alipokuwa akiingia katika mji Kapernaumu.
Wakati Yesu ameingia Kapernaumu,
mkubwa mmoja wa waaskari akamfikia na kumsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu anamezwa na ugonjwa wa kupooza,
Ndio. Anamezwa na ugonjwa wa kupooza,
naye amelala ndani ya nyumba akiteswa sana. Yesu akamwambia, nitakuja kumuponyesha.
Ndio.
Lakini yule mkubwa akamjibu, Bwana, mimi sistahili kukupokea ndani ya nyumba yangu, lakini uamuru kwa neno tu, na mtumishi wangu atapona.
Yeah.
Hata mimi vile vile ni mtu mwenye kuwa chini ya mamlaka ya wakubwa, na tena nina waaskari wengine wanaokuwa chini yangu.
Ndio.
Nami nikimwambia mmoja kwenda, naye anakwenda; nikimwambia mwingine kuja, naye anakuja. Na nikimwambia mtumishi wangu fanya hivi, naye anafanya vile. Yesu aliposikia maneno haya akashangaa na kuwaambia watu waliomfuata, kweli ninawaambia, katika nchi yote ya Israeli sijaona bado mtu anayekuwa na imani kubwa kama huyu. Ninawaambia wazi kwamba watu wengi watakuja toka mashariki na magharibi, nao watachangia meza pamoja na Abrahamu, Isaka na Yakobo kwenye karamu katika ufalme wa mbinguni.
Amen. 13.
13. Kisha Yesu akamwambia yule mkubwa wa askari hivi, urudie kwako na ifanyike kwako sawa ulivyoamini. Na saa ile ile mtumishi wake akapona.
Amen.
Amina.
Shangilia neno la Bwana.
Amen, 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 amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa tunakuta mtu mwenye shida. Na mwenye shida ni officier militaire. Ni akida wa jeshi la Kirumi.
Ndio.
Ana mtoto mwenye amepooza, iko paralysé na iko katika nyumba, ameshindwa afanye nini? Amepima yoyote afanye nini, haiwezekani. Haleluya. Usiwaze ya kwamba hakufanya maeseza mingi, alizifanya, lakini shida ilishindikana. Akaamua mroho yake, akaamua mroho yake, mimi namuendea Yesu. Na kwa sababu yeye hakuwa na relation ya Kiyuda, kwa sababu hakukuwa Myuda, lakini alikuwa na urafiki na wakuhani wa Kiyuda, akawaambia muniambilie Yesu hii shida, akasema rekete yake. Na walipoambia Yesu, akajua kwamba Yesu amesikia na alafu iko tayari kufika nyumbani kwake. Haleluya. Hakuna kitu kitatendeka kwako kama haumuendei Yesu. Hata usikie habari za nguvu zake, inabidi ukate hatua ya imani. Inabidi ukate hatua ya imani. Watu wakubwa tangu zamani kama walimwendea Yesu ni kwa sababu walijua habari zake. Yesu si hadithi, Yesu si histoire, Yesu ni realite. Haleluya. Yesu ni realite na lazima tumuyue kama realite ya maisha yetu. Kama huya muexperimente kama ukweli wa maisha, utasikia Yesu kama hadithi. Utasikia kama Yesu kama hadithi. Nairobi ke kuitwa lukando lusa, lakini sonde langere changa kola. Na ndio maana kama tumesikia neno la Mungu, habari za Yesu, lengo la vinye tumesikia vinatuleta sisi kumwamini na kukumwamini, na sisi tuprofite vyetu vya muda wetu, vya maisha yangu, na wewe upate chako. Hata kama nimesikia mama fulani alishakaokoka, aliamini Yesu alimubadilisha, hii haitakuwa faida kama na mimi siyaona, na mimi siyamgusa, na mimi hayanitosha kwenye niko, nikate hatua ya kumwendea. Huyo akida alitoka kwake akamwendea, na wakati alisikia Yesu anakuja, Yesu kukuja, kitu cha kwanza mu maisha yako utajitambua.
Amen.
Utajitambua.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kabla hajafika nyumbani, kabla hata hajakutana naye, akajitambua. Ule mtu astahili kufika nyumbani mwangu. Aliona haiko Mwisraeli. Ayua haana relation moya naye. Amina. Mama ameuliza hapa, eske una relation na Mungu? Kuna waombaji wamekuwa wengi, lakini wasio na uhusiano na mwenye wanaomba, wasiotaka hata kutengeneza uhusiano na mwenye wanaomba, wasiopenda hata kumsikia wenye wanaomba, kwa sababu tukiomba tunapenda Bwana tuambie nitakubariki, nitakuinua, lakini akasema jitakaseni, inakuwa kikwazo. Ndio maana leo watu hawataki tena ujumbe ya utakatifu, wanataka ujumbe ya safari, ujumbe ya kuvala makoti, ujumbe wa kuoa na kuolewa. Haleluya, amen. Hivi vilikuwa Sodomo zamani, na Biblia inasema watu walifanya dhambi, walioa, walifanya nini, mpaka walifika kupotea, na biko na vala na biko na jenga. Kuna mambo yenye naweza avegle maisha yako, usione cha muhimu, usione cha maana, lakini huyu akajua hata kama niliomba na hata kama nataka nisaidia, lakini nyumbani kwangu kufika vraiment si stahili. Akapanda dimension, anapanda kiwango. Haleluya. Akasema sasa mimi Bwana mwenyewe naona huu niko chini ya mamlaka. Mu leadership wanasemaka il n'y a pas d'autorité sans autorité. Mamlaka inapeanwa. Kama hauko chini ya mamlaka, na wewe hautakuwa na mamlaka. Ndio maana mamlaka yetu kama inatoka mbinguni, na sisi lazima ile mamlaka ndio tutatumia kwa wengine. Lakini we mwenyewe una relation na mamlaka fulani, tu n'es pas délégué, utafanya kazi kama bandi. Haleluya. Yeye alidemontre mie niko chini ya mamlaka, na mamlaka yenye niko chini yake anamaanisha ni ile mamlaka inamupa mamlaka. Usidanganywe ya kwamba kudependre na Mungu ndio nayo inakupa autorite. Ndio inakupa autorite. Yesu aliwaambia wanafunzi wakajikuta kufurahi, tumeona pepo wametutii. Akasema msifurahi kwa sababu pepo wamewatii, mfurahi kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni, mumejulikana mbinguni, na identite yenu ndio inaacha na Mungu anatumika pamoja nanyi. Lakini kama haujulikana na Mungu, wewe si mtu wake. Haleluya. Huyu wakati alipanda kiwango cha juu cha imani, akaanza sasa ambia watu, akaanza ambia Yesu, na mimi mamlaka yenye niko nayo, niko na watu wenye mimi na jeraka. Mimi naambiaka huyu toka pale kwenda kule, anaenda. Mimi naita na ule we kuya kwenda, anakuya. Mimi naambia na beba hiki peleka kule, anafanya. Anasema na weye sema neno ngapi? Moja, na mtu wangu atapona. Alijua shida ni kubwa, lakini wengine walikuwa na ngoya paka Yesu aende awaguse, paka Yesu afike nyumbani, lakini yeye anapanda dimension. Haleluya. Anapanda dimension ya kujua valeur ya neno la Mungu, ya kujua valeur ya neno la Kristo. Tuelewe ya kwamba neno la Mungu lilitumwa duniani kutuponya. Neno la Mungu lilitumwa duniani kukufungua. Neno la Mungu limetumwa duniani kukuokoa. Na neno hili kama haulisikie, Biblia inasema neno lile unalolisikia ni lile lile litafanya nini? Litakuhukumu. Kama tumefundishwa maneno, kweli ni neno la Mungu, lakini neno hili amemetane stoke ya Mungu na ni basi ya hukumu kwa mwenye hataishika. Wakati Mungu anaongea na sisi, kuna mengi anataka tutendee kama tunaamini. Sasa kitu kia kushangaza, Yesu wakati alisikia huyo anasema hivi, uongee tu neno moja atapona. Anaona ya kwamba ameminimize shida yake par rapport na presence ya Yesu. Ameona kashida kenye kiko kunyumba ni kadogo, maana ke presence yake mbele ya Yesu alikuta Yesu anakuwa mkubwa kuliko shida yake. Mimi nakuambia Yesu ni mkubwa kuliko problemu yako. Yesu ni mkubwa kuliko problemu ya Kongo. Yesu ni mkubwa kuliko chote chenye unaona ni cha kabambi.
Chenye unatiaka kwa macho kinatawalaka vizio yako. Haleluya. Amen. Siku moja nilikuwa navuka kumuti moya kubahari. Sasa wakati niko navuka, sikuangaliaka kwenye niko naenda. Macho yangu nikaangalia bahari gisi iko natelemuka, na wakati nilifika katikati nikafika hatua yenye mimi nakuta ile mai gisi iko naenda inaenda fika macho yangu inakuwa kizunguzungu. Sasa mimi naona nikisumba timu gulu mimi naanguka. Wananiambia angalia kule ngambo. Sasa mie niko naangalia mai ninaanza fanya hivi, angalia mbele. Wakati nilijikaza mimi naangalia kule, nikazarau mai, kizunguzungu ikaisha. Haleluya. Kumbe na wewe kuangalia shida yako ndio nakuletea kizunguzungu. Kuangalia probleme kuliko kuangalia solution ndio inakupa kizunguzungu. Lakini macho yetu lazima tuiangalie mwenye anaweza tatua. Huyu kama alikuwa ameacha mtoto nyumbani, hata ni paralize, hata hawezi lolote, hata hawezi simama, lakini alipoona Yesu akayua na ule ile haiko kitu tena. Mimi nakuambia na kenye unaonaka kama shida haiko shida, haiko kitu mbele ya Yesu ni muweza ngapi yote. Yesu akatangaza, akashangala sana. Yesu akashangalia ule mtu akasema Muisraeli, kwa sababu huyu mwenye ametangaza si Muisraeli, ni Mroma, lakini anasema Muisraeli yote. Anahakikisha Muisraeli yote. Haleluya. Eske mko nasikia ile declaration? Angalia venye imani Muisraeli. Lakini anasema Muisraeli ngapi? Yote. Siyaona imani sawa hiyo. Siyaona imani sawa hiyo. Jioni ya leo mimi nataka Bwana Yesu ashangalie imani yako. Utoke muimani ya bora bora. Ukuwe sasa muimani ya kuamini neno bila shaka. Ya kujua ya kwamba neno inaweza fika kwenye hauwezi fika. Neno naweza tembea gisi unaweza tembea. Neno naweza fanya safari zenye hauyaendaka. Haleluya. Maana hapa tunataka tu maneno liende fika kwenye hatuyafikaka na litende vyenye hatuwezi tenda. Neno likutane na wenye wewe hauwezi kutana nao, liwaregeze wenye hauwezi rejesha, liwasimamishe wenye hauwezi simamisha wewe. Alishashindwa mtoto yake, lakini anataka neno la Yesu liende nyumbani kwake. Haleluya. Amen. Neno likikaa na nguvu zake zote, na ndio maana hilo neno litatutendea mema mengi, litatusaidia kwa maprobleme mengi, litatatua shida zetu ngapi? Nyingi. Verset 13 imetuambia wakati alitangaza akamwambia, sasa enda kwako, mtoto wako amefanya nini? Imani yako imekuponya, itendeke kwako sawa sawa umefanya nini? Umeamini. Itendeke kwako sawa sawa umeamini. Je, una imani? Uliza mwingine, una imani? Hata unaombaka, eske una imani? Hata tuko naomba hapa, tuna imani? Tunasadiki kwamba tunayo yaomba itatendeka? Unasadiki kwamba tunayotangaza imetendeka? Haleluya. Maana mbolewa ya utendaji wa Bwana ni imani. Mbolewa ya neno la Mungu ni kuliamini. Kitu cha kwanza, huyo mtu alijua valeri ya Yesu. Yesu hawezi kaa mahali pachafu. Na maisha yako kama ni machafu, jitakaseni. Jitakaseni. Siku moja mimi nakumbuka wakati wa Nabii Samueli, nyuma ya nabii Eli. Wakati Eli alikuwa anatawala na watoto yake wanatawala mubaya, Muisraeli mulizaliwaka mtoto mwenye anaitwa Ikabode. Jina yake balimutayaka Ikabode. Na ule mtoto alizaliwaka wakati sanduku ya Bwana imebebwa. Alizaliwaka mu machungu ya kuregrete départ ya sanduku ya Mungu. Oro sanduku ya Mungu ni presence ya nani? Na presence ya Mungu ni utukufu wa Israeli. C'était le symbole des exploits dans l'Israël.
Maana ile Saint Paul ilikuwa kubwa na ilileta sifa za kweli. Wakati wanasifu mpaka adui anatetemeka, anayua tena katikati yao kumefika Mungu. Pale mtu asipime tena. Wakati wanafurahi, adui kwenye iko anajikuta kusema mtu asipime. Pale tena Mungu amewatendea kitu. Haleluya. Haleluya. Sifa zenye tulikuwa nazo tusizipoteze. Mama ametangaza unabii kamilifu ya kwamba ni muda wa nyele kuota. Ya nyele kuota. Na alipokuwa akisema vile, nikakumbuka neno lenye linasema katika victoire ile Samsoni aliuwaka watu wengi kuliko wenye aliuwaka mbele. Na wewe kazi utatenda ya ajabu kuliko ya mbele. Mimi natenda utukufu wa hii huduma ipite ya mbele. Utukufu na heshima ziwe kubwa kuliko za mbele. Nani anaamini kama vile ninaamini? Nani amejiunga kwa neno hili? Haleluya. Hii moto izidi kupanda, izidi kuwaka, izidi kwenda miji na vijiji, na jina hili liendelee kupanda tena. Amen. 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 Mimi napenda sana uwepo wa Mungu. Mimi napenda sana presence ya Mungu. Unajua kuko majamaa kwenye unaingia unasikia presence ya kifo. Unasikia presence, harufu ya mauti. Lakini Biblia inasema sisi lazima tuwe na harufu ya uzima. Iwa nakumbanga uneho. Haleluya. Haleluya. Abantu esabake babiri ikuta uli muburano muntu haleluya. Inyato. Enyabyanga sharia to wani haleluya yo mudunia. Tunasifu na Mungu anakuwa kama sifa, haya yuaka kama sifa zinakuwaka. Ijapokuwa ni mistari mingi nasema ingieni malangoni pake kwa nini? Kwa kushukuru. Na wengine wanajikuta nilifurahi waliponiambia twende wapi. Sasa uliza mwingine, ile furaha ingali? Ile furaha ya kwenda nyumbani mwa Bwana ingali? Waisraeli ile wimbo walikuwaka naimba sasa wanakuya kukusanyiko. Maana wanaanza sawa kule mkaropwe. Wakishafika pale twalifurahi waliwania twende nyumbani. Alafu wanakuya ingia mwile wimbo ya furaha. Na wanaimba na nzo kenye chiko mroho yao. Amen. Amen. Usikuye tu kwa kupeleleza, ambia mwingine uko mpelelezi. Uko mpelelezi. Lakini kama tunaweza kujua ya kwamba sasa ni muda ya kurejesha glory yenye Mungu alitupa. Nyele zako zote, heshima zako zirudie, utukufu wako urudie. Tusikuwe na lialia kuangusha machozi tena, tunarudia gisi tulikuwa. Lazima tukilia na mabadiliko ifate. Toba ya kweli ni regret. Amen. Ni majuto inayofuatiwa na mabadiliko. Haleluya. Amina. Unaweza inua mkono sema nimebadilika. Nimebadilika. Na ulimi wangu umebadilika. Na iwe vile kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Saa ile ile. Saa ile ile mtoto yake akafanya nini? Kwa sababu alikuwa na imani ya kupandisha. Alikuwa na imani ya kiwango chengine. Lakini ninataka kuonyesha ya kwamba hata wanafunzi wa Yesu walitembea na Yesu mudimasio ya kiwango chengine. Tulikuwa tumesema pasipo imani hatutapendezaka Mungu hata siku moja. Hatutampendezaka hata siku moja. Kama tunaweza kuangalia Biblia inasema katika Hesabu, acha tuanze verse ya Jeremie. Jeremie 23 verset 29. Kama tunaamini Mungu kama huyu alivyomwamini, alijua ya kwamba Mungu anaendelea kuajiri kulingana na neno yake. Yeremia, Mungu anasema Mungu hawezi kusema bongo.
Neno la Mungu ni ndio na amen. Haleluya. Rien n'est impossible à Dieu. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Na katika kitabu cha Hesabu, katika Nombre chapitre 23 verset 19, Mungu akasema, Mungu si mtu ili anene uongo, si mwana wa watu ili ajutie. Frasi nasema il n'est pas un fils de l'homme pour se repentir. Maana yake Mungu hawezi sema basi samahani nilisema mbio mbio. Kama anakuambia anajua, wewe ndio utasema ni impossible, mais yeye anakuambia comme possible. Haleluya. Na imani yetu imjue sana mwana wa Mungu. Tena nitarudilia kile nilisema, usijifunzake mapepo kuliko Yesu. Ile haiko combat spirituel ile. Vrai combat ni kuelewa nguvu zetu ziko wapi, katika nani, wapi njo mimi napatiaka na mie nguvu. Haleluya. Unawaza gisi niko hapa, tuko na timu yetu, tukue naenda peleleza peleleza silaha za maadui kule, tuanze yua na majina yapo. Ile inaacha watu wakati walisikiliza nani Samsoni sana, imani yao ilizorota. Aligeuka predikatere wao. Taifa la Mungu lenye lilijua Mungu wao. Lakini Samsoni wa Goliata pardo, wakati wako napigana naye anatokea, wanapenda wayue historia yake. Na banabaambia Goliata, kama mnasikiaka wale walishindwa, sasa ni yeye. Kama mmesikia walichoma mji fulani, si ni yeye. Njoo yeye. Wanasahau tena kumedite sifa za Mungu wao. Alafu wanakamata sifa za adui ndio zenye zinakuwa yulu. Haleluya. Katala sifa za adui. Na ile si habari njema. Habari za adui sio habari njema, lakini habari za Yesu ndio habari njema, kwa sababu alitenda vyote kwa faida yako. Hakuna kitu kimoja adui amekifanya kwa faida yako. Amen. Mjamaa wakianza kukuambia wenye waliacha mnaomba, inaumbaka ndani yako uadui. Banakuambia kusema kama tuko na lue, ule nzo aliachaka parcele yetu banaiujisha. Unafika na kusema ulisikia kama sokulu wako alikufa, dada yake na ule nzo alimlogaka. Watoto wenye banakomalaka muhabari saa zile banakuwaka ba maimai. Anajikuta iko anaangalia utichi. Maana mtoto kama tata ateseka atapita kipindi kigumu. Maana ule nzo anaacha. Maana ule nzo anaacha. Maana ule nzo anaacha. Haleluya. Ambia mwingine achana na habari zenye haziwezi jenga imani. Achana na habari za kuleta matengo. Achana na habari zenye zinazuiza watu wasiwe na nguvu na tumaini tena. Haleluya. Yaliyopita yamefanya nini? Yaliyopita yamefanya nini? Oh, haleluya. Bwana akasema msikumbuke mambo ya zamani. Tazama nitafanya jambo jipya. Na Mungu afanye mapya kwako. Afanye jipya munyumba yako. Afanye jipya mhuduma yako. Afanye jipya katika ACUP. ACUP iwe na sifa mpya, iwe na neema mpya, iwe na utukufu mpya. Na ninaona utukufu ukichipuka tena katika jina la Yesu. Bendera hii pepee tena, heshima ionekane tena, waliokuonea wawe na heshima kwako tena. Haleluya. Wafilistini waliwazaka ya kwamba Israeli hawana tena hero. Kumbe hero angali, kwa sababu Bwana angali. Kama Bwana ishivyo angali, alianza kazi hii angali. Haleluya. Hata kama watu wamezofika, yeye hazofiki. Hata kama watu walilala, yeye halali. Kuna wale waliambia Mungu, Baba, fufua kazi yako katikati ya miaka, na ikafufuka. Si ni wewe umenena, yale umenena itendeke kwa jina la Yesu. Mungu si kiziwi. Mungu anasikiaka na Mungu anajibiaka. Haleluya. Haleluya. Mungu anajibiaka maombi.
Imani yenye iko ferme inapasulaka njia ya utendaji kwako, inakupasuliaka njia. Haleluya, amen. Unaangalia wanafunzi wa Yesu, unaweza soma Mathayo 8 kwanza 10 na verse 2 10 na verse 6. Utakuta ya kwamba walikuwa katika zoruba kubwa. Na wakati walikuwa katika hii zoruba kubwa, Biblia inatuambia ya kwamba wakati Yesu alisimama, nimesema Mathayo sura ngapi? 8 verse 10 na verse 26. Wakati wamekuwa mtambete kubwa, wanaona Yesu amesimama, wamelia, wamechoka, lakini mwenye neno, yeye aliye neno, anasimama kwa neno na anahamakia nini? Zoruba. Kwa nini Yesu hakukemea mapepo? Kwa nini Yesu hakuongea na mapepo? Unajua kuko watu sible zao zinakuwa hata kwenye hakuna problem. Bahari njo yenyewe imechafuka. Na imechafuka sababu kuko mpepeo. Na maombi ya Yesu ikasibule vitu mbili. Haleluya. Ilifo kuambia bahari nyamaza, na wewe upepo fanya nini? Tulia. Sasa wanafunzi wenye walikuwa naishi naye, ukisikia gisi walisema, wakashangala. Wakasema huyu ni nani? Uko nasikia ile kesho? Huyu ni nani? Hata pepo, hata upepo na bahari vinamutii. Ni nani kwe? Wanafunzi wake. Hii kesho labda ingekuwa poze na mwingine, lakini wanafunzi wanauliza huyu ni nani? Maana ni kusema walijua Yesu mudimasio ya hitendo fulani. Lakini kila tendo Yesu anakutendea anataka upande degree nyingine ya imani. Usizarau chochote Bwana anachokutendea, kinakupandisha imani. Na ukipanda imani unapanda na utukufu. Haleluya. Kama Daudi alikuwa mpori, ile kuua simba na dubu, imani tu ya kuua simba na dubu ilikuwa imempandisha daraja. Sasa akasikia habari zingine za vita ingine ya kushinda ile. Bana mwambia kulishaka inuka mtu ambunzo Goliata. Taifa lote lilishaka muogopa. Meme na bagra frere yako walishaka muogopa. Watu walishaka ikala na kwenye banaikala banaikali yake tu habari za Goliata, hapana habari za Mungu. Maana ni kwamba injili habari za Mungu wa Israeli zilikuwa ziseke. Sasa habari za Israeli za Goliata nzo zimekuwa. Unakutaka na watu na bakiswa M23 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 M23. Jinsi mama alisema, na unakuta vitu vingine abazalendo aba, maana kuna kuta fasi yote Yesu yuko abusa. Yesu ko nani? Asa mwenye atatumia wale watu ni nani? Mwenye atatumika nabo ni nani? Haleluya. Bwana wa vita ni nani? Ambia mwingine usikuwe na tabia ya kubeba sifa za Mungu. Tunataka watu wazimike lakini Mungu aonekane. Haleluya. Ulimwengu unataka presence ya Mungu. Probleme yako inataka presence ya Mungu, lakini ukijitia kimbelembele utaswata. Nilikuambia wanafunzi wa baharia wa zamani walishindwa kunyamazisha dhoruba. Hata uko na experience. Amen. Kwanza mie nilishaambia watu kusema labda inaomba tukue naona na historia. Misri ilihomba sababu ya miungu, kwa sababu walishindanaka na Mungu wa kweli. Wakayua kama nabo bako na puissance, wako na mabato zabo majike. Alafu benye Mungu alikuwa alishatukumbuka, taifa la Mungu linakimbilia kwenye tuko, tungeweza jifunzia Mungu kwao, lakini tunakuwa na makera yetu, akera ya haikwei. Haleluya. Unawaza watu wa Farao mbukera yao. Oliye ujumbe wa neno la Mungu. Unasema ruhusu wana wa Mungu waende wamtumikie.
Mungu hange watoshaka yo bure, angeyua gisi mule bachunga na nyie mimi nababariki. Lakini kera yetu inatuletea shida. Olia kusikia neno la Mungu haraka na kuliamini haraka, wanarudilia hifimbo ya bosokulu, na ile fimbo haikamezwa yote katika jina la Yesu. Ile fimbo kuko kenye kalibakiaka. Kuko kenye kalibakiaka. Na nzo mimi naulizaka bafumu bote ba Afrika na ba Kongo, mnabakia na fimbo gani kweli? Mlikuwa ka demobilize zamani. Tungali na fimbo gani ya kujivunia? Haleluya. Eske huko kungali fimbo Yosia? Eno ichine fimbo eno zote Mungu alizikamataka na zote zikarudia mfimbo ya Mungu. Maana pouvoir yote natoka kwa Mungu. Na Mungu akabanyang'anya, sema muelewe ya kwamba fimbo ni moya, fimbo ni moya, fimbo ni moya tu, ni fimbo ya Mungu. Ni uwezo moja, uwezo wa Mungu. Haleluya. Neno la Mungu linasema vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Mungu anaweza tumikisha chenye anataka kwa sababu vitu vyote ni vyake. Hasa chenye Mungu alitumia hachitajisifu kama chilifanya kazi. Hapa gisi nimetumika hapa nitajisifu nilifanya nini? Mhubiri ni yeye, mtenda kazi ni yeye, muombaji ni yeye, mwimbaji ni yeye. Haleluya. Mnawaza niko na sauti yapata ile? Sauti yangu ni yapata ile. Chenye chiko natosha sauti ni Ezekiasi ama ni nini? Si ni ambuli? Mie niko na sauti yapata ile. Vile nzo vyenye biko naongea. Lakini tutatoka humu na biko kimya. Habitasema musikilize. Kama mumesikia mahubiri ni mimi. Tutabiacha humu na biko kimya. Haleluya. Tena tukifika kwenye tutataka ndo tutajiplace. Hakitasema mie mwenyewe nasemaka hivi, unanitie huku. Ambia mwingine acha sifa za bure bure, haziko zako na vyenye vinatendeka haiko wenzo uko na vifanya, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Kama hakukuwa upande wetu hatungefanya chochote. Ile mambo ya mie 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 bongo toboi makambo wana. Haleluya. Ewendi kwe. Hakuna jina lingine tumelipewa chini ya mbingu tuokolewe nalo isipokuwa jina la nani? Isipokuwa jina la nani? Tulitaye kwa nguvu jina la nani? Tulitangaze na benye basiki yake basale bowa jina la nani? Kwa jina la Yesu majina ya makominote yote chini, majina ya balume na banamuke chini, majina ya vyama chini. Haleluya. Ah. Amina. Mimi naambia watu kama tungefanya vyenye Yesu alifanyaka, mie siwe batumishi ba leo bangeshonaka toje ya namna gani? Maana ke mtu angesonaka shapo ya mapembe ya kufika kule na gongo ya mrefu, baiwe kama yeye ndo anafanyaka mambo. Haleluya. Nabe ndebiringa bya byanganali kuwe yitisha. Amen. Ndio maana umekuta watu wamebakia na maaparasi trombezi. Unaona mtu na mtumaini utarenganga na ticha, lakini kwesi ni rihereko. Sasa unaenda kuta kanisa ilishaka herekwa mobama hereko. Kwesi shanga kola na chendo. Mnayo lihereko kwe. Kunasha bandu sebasha hereka muno mangana be munia batashiri hereko.
Kuko venye banayua kutengeneza rihereko mwira wa Yesu. Uwe peke kuliona. Unaona uti nikiliguzako sitalala. Kwesi pe. Sasa liko mubimihindi vinaisha na kanyunyu kamoya hakakofia. Haleluya! Hatutaki waombaji mahereko. Tunataka waombaji walio na matokeo. Tunataka wahubiri walio na matokeo. Unaposimama na Mungu asimame. Unaponena na Mungu anene. Unapotembea na Mungu atembee. Kwa sababu ulimwengu nataka ione Mungu. Inataka iguse Mungu. Inataka ione mazuri ya Bwana. Oh, haleluya! Bwana Mungu akupe ile neema. Bwana Mungu akupe ile nguvu. Na hii mafuta ibadilishe neema yako. Iwe neema ya heshima, ya utukufu. Amen. Amen. Haleluya. Unajua zamani watu walijikuta kupenda Mungu. Ukisoma Hebreo 1 verset 3. Ebrania 1:3 inasema Dieu soutient toutes choses par sa parole. Dieu soutient, maana ke Mungu anashikilia kila kitu muneno lake. Ni neno la Mungu ndio linashikilia kila kitu. Sasa neno la Mungu likiachilia kila kitu kinaharibika. Hata maisha yako yanashikiliwa na neno la nani? Haleluya. Maisha yako yanashikiliwa na neno la Mungu. Bahari zinashikiliwa na neno la Mungu. Unakuta mvua ilishashikiliwa na neno la nani? Ndine muhimbi butikawa. Neno lilishashikilia. Hainyeshi. Haleluya. Na wewe hata chenye uliogopa kimeshikiliwa na neno la Mungu tayari. Adui zako wanashikiliwa na neno la Mungu tayari. Hawatakukaribia. Oh, haleluya. Amen. Huduma ya ACUP inashikiliwa na neno la Mungu. Na Mungu akasema hakuna mtu atakupora toka mikono yake. Hautanyang'anywa toka vitanga vya Bwana. Na ukijitosha Mungu anasema ni neno la kustaajabu kuanguka toka mikono ya Mungu. Iwe unalo Mungu yalabyo Mungu, iwe ito ya momote. Ni chinywa cha kukubalira. Mtu mwenye alikuwa na heshima, yeye peke anajiletea madharau. Barikiwe mtu wa Mungu. Mtu mwenye alikuwa na heshima anajiletea nini? Imagine Samsoni. Mtu wapata pale. Mtu wapata pale. Mwenye nguvu, mwenye watu wanaamini kwa sababu Mungu iko pamoja naye. Haleluya. Barikiwe ndugu yangu. Amen. Taifa nzima limesema twama beba no mundu. Na tusitundisha tukasatwamo. Unasho muyikwa iketeriwe kwe. Unashe jamako iketeriwe. Haleluya. Tumepata mtu lakini watu wengi simba zinamshindwa, maelfu ya watu namshindwa, wanakuya timu ya wabandi wanamshindwa, na watu wengi wako sekirize sababu yake. Ebali mwa mtonawe cha mundu. Tonawe cha mundu. Haleluya. Tonawe tandre. Akakalidi. Teributi akakalidi. Teripi meributi akakalidi. Akauma kama muboha. Muvaye wapata hapa kama namuke kamoya kana mufunga. Mwenye wanaume wapata hapa na simbi na mshindwa, kana mke kanaweza kumfunga. Si ni jambo la haya? Ile natukuza Mungu. Ile naheshimisha Mungu. Wa Mungu amabelangirako kahutarako utiangananza kwe. Haleluya. Mwanamke mwenye namwambia mimi naona haunipendi. Hata kama haunipendi, wenzo upendo wako utaniumbie nini? Hata kama nyie wote hapa hamunipendi, mtanipunguzia nini kama mbinguni inanipenda?
Kwanza hata hamunipendi. Juu mtu mmoja akikufa hapa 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 njo batakutupa mpori. Na benye ulikuwa anauzia betsungu batakutupa, banakuya bekula kunyumba na wako kula. Abo bakwanzira kulwa. Pale unaweza kujibomolea relation ya utukufu, relation ya uzima juu ya mwanadamu mwenye kesho atakufa na vinaishia pale. Haleluya. Haleluya. Samsoni alikuwa symbole de gloire ya Israeli. Na wewe uwe symbole de gloire ya mji wa Butembo. Amen. Mena kumbuka. Mena kumbuka. Kitabu cha kumbukumbu kiliandikiwaka na chinajua. Kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu cha historia. Na sisi lazima tuwe na kumbukumbu. Tunakumbuka mikutano ya Vungi. Tunakumbuka sifa za zamani. Haleluya. Haleluya. Neryo abandu bakanza. Habe habaritayiheka kwesi wabya hanu uli suspect. Hakuna Mwisraeli hata mmoja mwenye angecheka Samsoni akishanyolewa, isipokuwa Wafilistini. Haleluya. Seke tuombe na ule simame. Tuombe na ule simame. Na nyele za ole zote. Haleluya. Kusudi tuone tena utukufu. Eryo sulangirya ribya hauma hano namakukwaza kuchi. Ulize mwenye munaikala naye, haufurahi kuniona hapa? Muulize kwanza, haufurahi kuniona? Haleluya. Haleluya. Watu wangeyuwaka chenye chiliachaka Mungu anatupatanisha nani mwira wa Yesu. Wangeyuwaka siri ya upatanisho. Na kisha ametupa na injili ya upatanisho. Injili yetu ingekuwa napatanisha, napatanisha, napatanisha. Haleluya. Twasiremo bukoni mbubo dini. Si twashi doktere ngakasha byanja. Haleluya. Siseme nitawechukia. Haleluya. Ekisomo kikalire kulengana pepo. Sababu Herode yeye alikuwa anataka afungule Yesu. Dini inasema asulibiwe afe. Wanafika kusema na damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Ati sione kwa sheria, sioni hata kosa. Wewe wamesula ngireyo muhukumu kufatana netu. La voix de la majorité. Haleluya. Haleluya. Mimi najua wewe uko kubaki. Wewe uko kubaki. Na kama uko kubaki, uko restaurateur. Uko mjenzi wa misingi iliyobomoka. Itasimama kwa sababu kuna mwenye alibakia. Itasimama kwa sababu kuna mwenye alibakilia. Haleluya. Kwa sababu Yoshua na Kalebu wangali, tutafika. Haleluya. Kwa sababu Yoshua mwenye kutii Mungu angali, tutafika. Ndio maana tunamalizia mwile Yoshua 6. Yoshua 6:1 inatuambia Jéricho était barricadé à cause des enfants d'Israël. Jéricho haikukuwa barricadé, habakujengea ukuta bizi. Habakujenga ukuta juu ya esthétique ya muji. Walijenga juu ya kuepusha wana wa Israeli wasiingie muurithi wao. Ahadi yao isitimilike. Kenye Mungu anakusudia, ababwambo banamwasa, tutaonaka kama batapitaka wapi. Wanajenga ukuta.
Abalume bama bakasibira oluhimbo. Bama bakasibira oluhimbo. Olwe largeur karibu 6 mètres. Mètre 6, sigari zinapishana. Ne balabala. Olosi olo nichi? Kandi lukazuiza yabahe abana bo Mungu di. Kusudi wasifike kuchenye Mungu amesema nimewapa inchi. Mungu amewaambia voici je livre Jéricho entre vos mains. Umesema uti umelivre Jericho? Ka utaona kama watapitaka wapi. Usikuwe na desturi ya kufungia watu wa Mungu njia. Haleluya. Amen. Mungu aliniambiaka siku moya, akasema kazi yangu ni kama mto. Akanipa mfano. Kazi yangu ni mto. Asema kama unataka uishi mugini amani, ruhusu hii kimemi ipite salama. Lakini kama unataka ulete hatari mumugini, ifungie njia. Uifungie tu njia chimemi sitaki upite tena. Mtaona. Na mambuzi na manyumba zitaendaka. Na we mwenyewe ulisimama, hatutayuaka kama utaendaka ishia wapi. Kwa sababu unatombokesha mai sana. Maanake kazi yenyiko ya Mungu, achana na kujipanga kwenye napita. Achana na kutafuta kuizuia. Da, mimi nakuambia mwenye alianzaka kufa ni Yuda. Yesu na haya kufa. Yeye aliwaza amemtoa, yeye akaanza kufa mwenye alitolewa na ngali hai. Na mpaka leo yeye alishafufuka iko hai. Kazi ya Mungu haitakufa, itafufuka. Lakini aliyekusudi kuizika, hey, hey. Ubarikiwe. Ndio maana kama uko mtu wa Mungu, kaa kimya. Acha Mungu akupiganie. Acha Mungu akutetee. Endelea na njia ya Bwana. Kwa sababu Mungu ana strategy zake. Mungu akaambia Yoshua, hii ukuta yao achana na kuiona. Nisikilize tu, ninakupa formula. Amen. Mimi nakuambia ni vizuri sana kusikiliza Mungu. Acha kuangalia shida, acha ikuwe ya mingi, nyamaza, kuwa kama hauko naiona. Lakini sikiliza atakayefanya kazi, maana yeye atatenda pamoja na wewe. Tuko na wapinzani ba mingi, waangalie kama habiko. Tuko na watu ba mingi wenye wanasimama, waangalie kama habakuwake. Haleluya. Unazungurusha macho na kuwa kama hauwaone. Kuna anaye waona kushinda wewe. Kuna anaye wasululukia kushinda wewe. Haleluya. Amina. Mungu akamwambia sasa saa hii achana na watu, kama walikuwa hawajamaliza kazi yao acha waendelee nayo, lakini nyinyi mkwe nazunguruka nje. Tena msinyamazie, msiseme. Balifanya si turu ya Silas. Wiko na jinyamazia, wiko na jinyamazia na bandu banemo yabre bala herla. Indi ine mutimba timbe yiyi. Eke shaba nanzira kwe. Hey, hey. Haleluya. Kumbe sio nzindo shaba ni hatari. Gisi tuko hapa hii sept jours. Watu wanaweza ona kama hakuya kitu. Mambo iko natendeka. Kuna mambo Mungu iko nafanya ndani ya siri. Kuna mambo Mungu iko nafanya ndani ya siri. Alama za Mungu ziko. Si mpaka macho yako yaone, lakini mpaka macho ile tuleta yaione. Macho ya imani ilikuwa anaona kazi iko nafanyika. Na wenyewe walikuwa wanazunguka sawa. Kama hatukumaliza seti turu na wewe sawa. Unajua kuna wengine hawaamini. Anazunguka lundi, mardi anajitupa kwanza fasi nyingine. Anazunguka mercredi, tena napenda zunguke vendredi. Lakini wenyewe wanaangushaka ukuta ni wenye bidii. Ni watiifu, ni waaminifu, watu wenye imani kubwa. Haleluya. Amen. Yoshua alijua Yeriko ni yangu. Hata bajenge nitaibana. Hata bapatane nitaibana.
Chenye Mungu alishasema, alishasema na kilishakuwa changu. Haleluya. Fanya hivi kwanza. Ile ni alama kwamba umeshika vyote vyenye Mungu alishasema. Hata mtu ataongea viko deja mu mikono yako. Viko deja mu mikono yako. Butembo iko deja mu mikono yetu. Kongo iko deja mu mikono yetu. Salama Mungu ametupa, tumeishika. Kimya deja Mungu ametupa. Neema amekupa. Ikiwa hata ni afya deja uko nayo. Oh, haleluya. Haleluya. Unawaza ukikuwa vile hautashindia kucheka, ubarikiwe mama. Utakuwa naona watu wenyewe wanasema hakuna kitu nacheka, jua wewe. Mungu aliwapa kusinya tang na alijua hizi siku sita kama ni za kuongea, kuna wenyewe watakuwa nauliza pengine maswali. Si tulianza zunguruka jana. Mnawaza mtakutanani kwe? Ndio maana Mungu alinyamazisha wale watu, msiongee tena. Kimya. Hata kama ni maswali yako bakia nayo mroho. Ambia mwingine nawe bakia na yako ya barabara mroho. Usikwe na niambia hayo. Saa niko natumika kusida yangu, maana mimi nilishaamini, usiniletee mawazo ya bure bure. Mimi nazunguka na imani. Mimi najua kenye Mungu atafanya. Mimi najua gisi Mungu nitashinda kwa neno lake. Nina neno la nguvu, neno la neema, neno ambalo Mungu amenipa. Haleluya. La puissance de la parole de Dieu. Niko nasikia nguvu za neno zinaweza ongola hoya ramana, zinarebeshoka. Haleluya. Neno la Mungu lina nguvu. Amen. Yoshua alizunguruka, hata kama walichoka walijitia nguvu. Premier jour wanapumzika. Unawaza mji kama hii bakisema mwizunguruke, hata gisi tuko hapa ni turungu mahani abataba ngabo wako etuke wanze katwa abandi bayeshi ale malera, tukashe timba abandi bayeshi elefuru, tukashe hikeya abandi bameshi ale bolamba, tukashe hika hotulia wanza mbu tuke kambe twa mabi ya nusu. Haleluya. Ambia mwingine utiifu na imani ipande. Amen. Lakini wakati walipanda wanafanya 6 jours. Sasa Mungu anasema septième jour ni sifa. Ni siku ya sifa. Waimbaji mjiandae. Luanje ya kuangusha ukuta haiko nyimbo za kusema bo nilienda Amerika na isu wote hikane Beni. Esho nyimbo silimu amabe hiwo luhulu. Ni wimbo yenye kujaa nguvu za Mungu. Uko nasikia saa tuko naimba gisi upako uko nashuka. Uko na nemo sangalra bandu amokala kanga nana enyana myana ati nyete tingizike nati. Abantu babiri hikahale sana. Abantu bali hale mama. Mimi nasema nti awa, watu wako mbali. Embe hoya bria nene. Hata muwashe moto namuna gani? Nilifikaka huku ngambo ya Chitsumbiro mumaka nafasi ambo ndo Chitsuku kwe. Kuko baridi. Maana wanaweza kukuti wanachamusha mai sana, unainawa na uyue kama uko na longo. Na watu walishia na baridi ile karo. Sasa fa nguvu za Mungu, sasa fa furaha ya Mungu, sasa fa. Omundu amelwa munisha seka ukabuchangana sekero mwewe. Ndia biri bya hatari. Ule alishakuwa hatari, hatari, hatari. Wesa. Haleluya. Haleluya.
Ilifika wakati waliimba, akasema siku ya saba mutazungurukibwa sept fois. Ile siku iliomba kujitoa, iliomba kujitoa. Kazi ya Mungu inasimama kwa kujitoa, inahitaji sacrifice. Usikumbuke maturu zenye ulishafanya, lakini angalia zenye zinabakia. Na wewe angalia kazi yenye inabakia. Usikuwe naona kwenye ulishafanya vyote venye ulishatoa, hata jitihada usikonde vile, angalia vyenye vinabakia, angalia kazi gani inabakia, ni ile ndiyo tunalenga. Amen. Amen. Unakuta mtu, mie ninaonaka kukuya tena tena tena, asike na mwako hauyafanyaka perte, mbona unaendaka muvile? Habagongake watu, mbona unaendaka tena muvile? Unayua maiti gani na kufiyaka kugudu? Unayua benye banalalaka kwenye unalalaka ku hospitali, ba maiti yenye ilishalalia pale, mbona unalalaka na unatoka hayo? Haleluya, haleluya. Lazima tuone Mungu kwamba ametuona na jicho mpya. Mungu ameona tena regard favorable juu yako, na profite kwa lile jicho la neema, lile jicho mpya la kibali lenye Mungu amekuangalia, lenye ameangalia nchi yetu kwa neema. Usiende kamata tena fimbo za zamani. Nchi itaokolewa kwa fimbo ya Mungu. Nchi itaokolewa kwa fimbo ya nani? Haleluya. Waisraeli walienda na ujuzi wote wa Misri, si bamebaforme, lakini abo banjenieri babo banakufa. Manake benye bameenda na siasa ni vale. Ndio maana maendeleo iko kule, haiko tena huko. Tena ufanye herere sawa ile wakati Mungu anataka tutosha kule. Haleluya. Achia abeshongonza babakie nazo. Tutaonaka kwenye bataishiaka na ngonza zao. Habatapitaka kwenye tutapita, kwa sababu Mungu atatufungulia njia yenye habatapitaka. Amen. Ukuta ilianguka kwayo yenyewe. Yoshua aliimba kuko victoria ya Yesu, mimi nakwambia. Mnazunguruka mko naimba, mnaimba, kazi yenye watu walijenga bakachokea inajibomola iti pa. Maana mumugini hamuna tena mwenye atasema wa silaha naanza hara mara moja, sababu anaona hakuna tena cha kufanya. Munaingia tu mko na babohomi ya bure. Tulikuwa na bambia, si tulisema hamutaweza mkujitietie yenu hii. Haleluya! Hebu shangilia Bwana mwenye kuleta ushindi. Hebu shangilia Mungu mwenye kutupa ushindi. Shangilia sana Mungu. Tunataka tumupe Bwana kelele za ushindi, kwa sababu ushindi ni ya wenye kutumainia Mungu, ambao Mungu amewapa nguvu mpya watakapopiga mbio bila kuchoka. Jina lake liinuliwe, jina lake litukuzwe. Heshima zote tunamkusanyia ziwe zake Mungu wetu, utukufu wote uwe wake Mungu wetu. Oh, haleluya! Hebu tumupe Bwana utukufu tena, heshima ya. Hey. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Butembo, asifiwe Kongo, asifiwe Nord Kivu yote, asifiwe katika mataifa, asifiwe nyumba kwa nyumba. Jina lake tunalitangaza, sifa zake hazikomi. Mchana na usiku itaeleweka kuna Mungu, itaeleweka kuna taifa lenye nguvu, wale Mungu amesimama nao. Haleluya! Na sifa zako zote zile zitetemeshe ulimwengu wa giza, zibomoe kuta zote za resistance, zibomoe kuta zote zilijengwa kwamba huduma hii haitapanuka. Sasa ipanuke, sasa ipanuke, na maendeleo yawe, na utukufu uwe, na baraka mpya zishuke, na neema mpya. Oh, haleluya! Habari za neema yako zizungumziwe huko na kule.
Ni neema hiyo, ni neema ya Mungu inayosimama kati yetu. Haleluya! Unajua hapa kuna nguvu za Mungu ziko nafanya kazi, ziko na détruire ukuta yenye watu walijenga, inajiangukia katika jina la Yesu. Wewe na uko unaabudu tu, na hiko naanguka, na uko naanguka, hikuta yote ya wachawi, ya wafumu, ya kuzimu, ya laana, maneno ya watu walioyaongea inabomoka, maana ni mbegu mpya inaota sasa. Aya ramana. Sande Yesu. Inua mikono yako. Hey. Mimi napenda Bwana afungue macho yako uone maajabu yaliyo katika neno la Bwana. Uone makubwa Mungu anayoyafanya. Uone deliverance kubwa Mungu ameleta. Uone heshima Mungu anazo restore